Tusahau kilichotokea. Sisi ni watu wazima na yale ni makosa yetu wote wawili. Eh? Kwa hiyo inabidi tusahau kabisa.
Nimeshasahau James. Kwa nini nikumbuke kitu kama kile? Eh? Kulala na wewe ni aibu tosha James. Kwa hiyo nimechukulia tu kama nimekanyaga mavi nimenawa basi.
Oh, ni vizuri. Na ili kuepusha mambo kama haya yasije kujitokeza tena, ni vema kuondoka nyumbani kwangu.
Kwa nini niondoke?
Kilichotokea jana usiku ni ishara tosha kwamba mimi na wewe hatutakiwi kuishi pamoja. Kwa hiyo nitakupatia pesa kidogo na wewe utaondoka kwenda kujitegemea.
Clara, mbona ule chakula unakichezea? Kwa nini?
Hapana, sitaki. Chakula ni kibaya.
Lakini mbona ni kizuri tu mtoto wangu mzuri. Mm? Na nimepika kwa ajili yako. Si unapenda sana tambi wewe?
Mimi nataka chakula kilichopikwa na mama yangu, wewe sio mama yangu.
Clara.
Umepata wapi hiyo tabia? Na kwa nini unaongea na mamako namna hiyo? Kula hicho chakula na uende ukalale.
Nimesema sili chakula chake. Sili.
We Clara.
Umekuwa unanikimbia sana kama ukoma, na unaonyesha kunikasirikia mpaka mbele ya Ana. Unajua akigundua huu mchezo utamwambia nini?
Sikukwepi. Na siwezi kukukwepa kwa sababu uko nyumbani kwangu. Lakini pia sitaki kumuonyesha Ana kwamba ndugu yake anayemwamini, kumpenda na kumthamini anataka kutambaa kitandani na mume wake.
Usiwe hivyo bana Kevi. Sio kama nyie na Ana mmefunga ndoa. Ni mnaishi tu. Sasa uaminifu wa nini? Njoo kwangu nikuoneshe mambo.
Hivyo
Yeah, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda.
Usijali kabisa Shem. Nyie nendeni tu hospitali. Mimi nitakuwa sawa kabisa.
Kuna nini?
Mm?
Ah, Shem alikuwa anahofia hapa kuwa mkiondoka mtaniacha peke yangu. Ndio nilikuwa namwambia sio na wasiwasi. Nimeshapazoea hapa. Na nimekuwa mwenyeji kabisa. Si ndio Shem?
Ni kweli kabisa.
Jana mhofia mtu mzima huyo. Tayari nimeshajiandaa. Nenda ukajiandae tuondoke.
Sawa, nipe dakika 5 tu. Nitakuwa tayari nimeshajiandaa.
Hapa nimeshapata kitu hapa. Hawa sio shenzi. Hawajanijua bado.
Mama! Mama! Kuna nini?
Mama, una nini?
Miguu.
Miguu imefanyaje mama?
Miguu imekataa kabisa mwanangu.
Unamaanisha nini mama kusema miguu inakataa?
Miguu inapasua mwanangu, inaniuma sana. Inaniuma.
Mama, unaweza kusimama?
Siwezi kabisa. Siwezi.
Mshike, mshike.
Siwezi kabisa.
Mama, jitahidi sasa hivi kukaa.
Siwezi.
Pole mama, pole.
Mama nakufa.
Mweke vizuri.
Pole mama. Pole, jikaze. Kwani ilikuwaje mama? Si ulikuwa sawa tu?
Mwanangu, kila siku mimi nakwambia naumwa. Miguu inaniuma sana. Inaniuma. Inapasua. Yaani ndani kama inawaka moto. Mifupa yote ina kama mtu anaivunja vunja.
Tunafanyaje sasa?
Inabidi tumpeleke hospitali.
Sawa, basi jiandae tuondoke.
Mama, tunakupeleka hospitali.
Mwanangu, mtamaliza hela bure tu babako. Iwaje hospitali tukienda wakisema tena sina ugonjwa? Isitoshe basi kuna zile dawa ambazo zilipatikana mara kwanza. Nitatumia hizo hizo. Nawaonea huruma wanangu. Napoteza hela. Mimi nawaambia hii miguu sio bure. Kuna mtu ananichulia na anataka kuniua. Anataka kuniua mwaka huu. Anataka nife.
Sasa itakuwaje?
Huwa inaniumaga hivi hivi. Saa nyingine nashindwa kutembea kabisa. Halafu inatulia. Haina shida, nitakaa sawa tu. Ila nilikuwa nahitaji mtu wa kunisaidia. Muda wote wa kunishikilia kwa sababu mimi sina nguvu tena. Nitashindwa hata kutembea. Nipate mtu wa kunisaidia.
Usiwe na wasiwasi mama. Mimi nipo kwa ajili yako, nitakuhudumia. Sawa?
Wewe sio kama unataka kunimalizia. Wewe unataka kunimalizia toka lini? Eh? Kama sio na wewe unataka kuniua ni nini?
Yaani huyu mwanamke ni hatari sana. Sio mwanamke wa kumweka karibu naye kabisa. Baada ya kusaidia analeta fujo tu. Na anajua kucheza michezo. Akifika Ana anajifanya mwema ili tu mimi nimpige mibao nionekane na roho mbaya. Na Ana hata nielewa kabisa. Kwanza hali yake hairuhusu stress. Siwezi hata kumwambia tabia za ndugu yake.
Unamaanisha nini mama? Anachokifanya Emi ni kutaka kukusaidia tu. Na wewe unamrudishia maneno makali kama haya.
Sitaki Emi anihudumie. Unajua fika kabisa kwamba mke wako hanipendi. Na hii miguu hii ya kwake amepata sababu ili aje anisukumize, animalizie ili aishi kwa amani.
Sasa mama, kumbe ulikuja kufanya nini hapa nyumbani kwangu? Ili hali unajua mwanamke wangu anaweza kukuua. Basi nikusafirishe uende kwa dada Nasma.
Siendi popote. Hata wewe pia ni mwanangu. Hivi nitakuwa na akili gani niende kwa mtoto wa kike ambaye ameolewa? Wewe ndio nguzo yangu, wewe ndio simba yangu. Sitoki hapa kwenda popote, nitabaki hapa hapa. Kikubwa nipate mtu ambaye namuamini.
Mama, hebu acha kunichanganya mama. Tayari mimi nimeshachanganyikiwa. Acha kabisa kunijazia maneno.
Sasa unamfokea mama yako, si ndio? Unaamua kunifokea. Maneno mengi tu unaniambia, mara mimi siumwi, najifanyisha. Kwa hiyo kuna mtu anajifanyisha kuumwa. Kuna mtu anataka kuumwa.
Yote nimeyavumilia, hata hili nalo. Eh? Wewe na mkeo wote hamnijali kabisa. Acheni nife. Acheni nife.
Sasa mama, unataka tukusaidiaje? Kama hutaki mimi nikuhudumie na hapa nyumbani niko peke yangu, nani mwingine atakaye kuhudumia mama?
Nitaleta mtu ambaye namwamini. Atakuja kunihudumia.
Ni nani wewe unayemwamini kuliko mkwe wako?
Ken, simwamini mke wako. Na ndio maana nataka mtu ambaye ataweza kunisaidia, yule ambaye ninamwamini. Lakini sio.
Lakini
sawa mama, sawa. Fanya unachokitaka.
Asante Mungu, yanaanza kutimia. Taijua hii ni namba ya kazi. Lakini mama, wewe utatoka tu.
Mrembo wangu huyu anapenda kuangalia TV. Yaani yeye muda wote ni kuangalia katuni tu, hata kikula, hata kufanya homework. Yaani yeye ni katuni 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 muda wote. Ila nampenda huyo. Aya, niambie princess wangu. Leo ni weekend, wewe mwenyewe unajua eh? Sasa hebu chagua sasa. Niambie, tufanye kitu gani cha kutufurahisha? Clara, naongea naye mwanangu. Mwanangu mrembo. Kama kuna tatizo basi niambie. Unajua sisi tulikuwa ni marafiki wazuri tu, lakini ghafla umebadilika. Hebu niambie. Kama kuna sehemu nimekosea, niambie tu. Labda naweza kuweka sawa. Hebu niambie binti yangu. Kuna sehemu nimekuuzi?
Ninachokitaka wewe uondoke nyumbani kwetu. Ondoka. Ondoka hapa.
Clara.
Sikutaki, sikupendi. Una roho mbaya wewe. Unadhani wewe utamwambia baba aniondoe mimi kwenye nyumba yetu? Naomba uondoke. Ondoka hapa.
We Clara wewe. Clara. Clara. We mtoto wewe. Jamani. Mbona mapya haya sasa?
Kwa nini umekubali kufanya anachokitaka?
Amy, tayari napitia wakati mgumu. Sina kazi na pesa ya matumizi inaisha mfukoni mwangu. Hapa nawaza nitawalisha nini na itakuwaje kama nisipopata kazi. Kila siku nikitoka hapa, mke wangu, nazurura mchana kutwa kama mbwa koko. Usiku pia silali. Akili inapiga mahesabu tu. Unadhani ni sawa mimi nikiendelea kuumiza kichwa kwa sababu ya ugomvi wako wewe na mama?
Tayari nahisi kichwa kama kinapasuka. Yaani kubishana na mama ni sawa na kutwanga maji kwenye kinu. Sasa si ni bora ni save nguvu zangu hizi, kwa sababu lazima tu atapata anachokitaka. Ni bora nikazisevu hizi nguvu zangu kuliko kubishana bishana naye na kumpatia tu kitu ambacho anakitaka.
Kwa hiyo unajua kama mama yako atafanikiwa kunitoa humu ndani kwa sababu ameamua, si ndio?
Sijazungumzia hilo mimi Emi. Natoka mara moja.
Yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza.
Haya mgonjwa, umetokaje mwenzetu?
Kenny ameondoka kazini. Kwa hiyo nikamtuma yule mjinga mbali ili nipate muda wa kuchomoka. Hapa nimekuja chap ili niwahi kurudi.
Ila mama Kenny,
Sina muda wa kupoteza kabisa. Binti, najua Nasma ameshakwambia kila kitu. Je, upo tayari? Maana hii ngoma imeuta mizizi mle ndani. Sasa kumtoa sio mchezo mchezo. Yaani lazima tutumie mbinu za kivita. Sawa?
Mama, nimekuwa nikimpenda Kenny kwa muda mrefu sana, na kama kuna nafasi ya kuitumia kuwa naye, basi nitaitumia vizuri.
Vizuri. Yaani wewe ndo nimekuelewa. Kwanza ni mzuri na huo mwili mashallah. Wewe ndo natamani uwe mkwe wangu. Nimekupenda kiukweli. Umependeza. Na nina uhakika nitapata mjukuu kabla mwaka hujapinduka. Sio ile ardhi ngumu mle ndani, maana hata utie mbolea chumvi chumvi. Hai. Hapana jamani.
Mama, mimi nina uhakika kabisa Zela akiwa karibu na Kenny, yule mwanamke atakuwa na nafasi kabisa mle ndani.
Sawa. Nimeshaweka tayari mambo mle ndani na nitawapatia ishara kuingia mjengoni. Binti, ukiingia tu mle ndani kazi itakuwa kwako. Ila usije ukaja kuniangusha. Sawa?
Sawa mama, sitakuangusha kabisa.
Najua Kenny amekubali kwa hasira tu, ila akikaa akitulia na wewe mwanamke wake atamshawishi, atabadilisha mawazo. Na anaweza kupendekeza mimi kunileta huko kwako. Sasa nataka utafute sababu nzito ya mimi kuto kunileta kule nyumbani kwako. Umenielewa?
Sawa mama.
Wanangu, ngoja mimi niondoke kabla yule Kigagula hajarudi. Tunajua tena.
Haya mama, bye.
Maana unajua mimi mgonjwa pale siwezi kutoka.
Haya shoga yangu. Huu mpango ukifanikiwa, na uhakika kabisa utakuwa ifi yangu.
Nakuahidi sitawaangusha kabisa. Safari hii Kenny lazima awe.
Toba. Nifanye nini mimi? Nifanyeje? Kenny na mke wake wamerudi nyumbani. Wametoka kunipigia simu sasa hivi. Nifanyeje? Nisaidie Nasma. Nifanyeje? Wakati wao wanajua mimi ni mgonjwa. Mimi ni mgonjwa wa miguu, siwezi kutoka. Sasa wamenikuta nyumbani sipo. Nasma. Nasma. Kwani haupo? Nishauri kitu.
Jamani, Kevin ananichanganya kimahaba, yani mpaka basi. Do. Lakini kwa nini anakuwa mbishi? Lakini nitakupata tu. Furahia kadri uwezavyo kwa muda huu Ana. Ni siku chache tu mimi nitakuwa kwenye nafasi yako.
Naomba pesa, mimi nataka niondoke. Unafurahi nini sasa? Nipatie pesa niondoke James.
Inabidi tuendelee kukaa hapa kwa muda.
Nini? Unanichezea au? Yaani wewe muda mwingine useme niondoke, muda mwingine useme nibaki. Unanichukuliaje mimi?
Hamna, unajua kule kazini imetokea hasara. Kwa hiyo nimefukuzwa kazi na nimeambiwa nilipe pesa yote. Kwa hiyo hiyo pesa nimetumia yote kule.
Una akili kweli wewe? Unapataje hasara sasa?
Kama nilivyokuambia, nimepata hasara na kazi nimefukuzwa na pesa pia sina. Lakini haya yote ni makosa yako. Laiti ungekubali kipindi kile mimi nakupa pesa, usingekuwa hapa saizi. Na uache kunifokea. Mimi sio kibaraka wako kama zamani. Kumbuka upo nyumbani kwangu na kulisha na unalala bure. Na kama unaona shobo, mlango upo wazi. Lakini pesa ya kukupatia sina.
Vipi?
Umerudi?
Nimechoka sana. Clara naye yuko wapi?
Yuko chumbani kwake. Amejifungia tangu asubuhi na hataki hata kutoka.
Kwa nini?
Aliamka bado amenuna. Na nilipojaribu kuongea naye ndo akakasirika zaidi. Sasa yuko chumbani kwake kajifungia.
Hivi amepatwa na nini huyu mtoto?
Haya. Tafadhali usiongee naye kwa ukali. Ongea naye taratibu. Ni mtoto yule.
Hapana Suzi. Wewe tayari umeshaongea naye taratibu, inatosha. Na anaonekana ameshindwa kukuelewa kabisa.
Labda kwa vile mimi hajanizoea. Lakini yeye kwa sababu ni baba yake, pengine anaweza kukwambia. Tafadhali mume wangu, nakuomba ongea naye kwa hekima.
Yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia.
Nilikwambia mimi, wazo la kumtoa nje sio zuri kabisa.
Nibeka, nipo sawa, nimechoka tu.
Hata kama ungetoka hospitali na kurudi nyumbani, ungekuwa sawa.
Umemsikia mwenyewe amekwambia yuko sawa. Hemu acha kukuza mambo.
Nakuza mambo, shemeji. Huyu ni ndugu yangu. Jambo lolote likimpata ni hasara yetu. Wewe kazi yako utaoa mwanamke mwingine na kuendelea na maisha yako.
Usinifundishe namna ya kumjali mke wangu.
Sawa? Kwa sababu katikati yetu sisi wawili tunajua ukweli ni nani anayemjali zaidi Ana.
Jamani, nimeshasema nipo sawa. Mbona mnapenda kukuza mambo?
Hem, twende chumbani.
Tayari na mambo mengi na wewe unazidi kunichanganya. Pamoja kuwa nilikuwa na kipato kidogo, lakini nilikuwa tayari kukupatia pesa. Lakini wewe unanilazimisha mimi nikupatie milioni 10. Haya, naipata wapi mimi hiyo pesa? Naipata wapi? Na unajua fika hali yangu unaijua vizuri. Yaani unanipelekesha, unanipelekesha. Nimekwambia nimefukuzwa kazi, lakini bado nakuwa muungwana kwako. Nakupatia sehemu ya kuishi. Lakini bado unanitoa akili mimi. Sawa. Sasa kwa sababu mimi sina akili, sasa nakuomba uondoke nyumbani kwangu. Toka nimesema.
James, basi nisamee, maneno mengi ya nini sasa?
Basi ya nini? Nimesema ondoka. Sikuhitaji hapa. Toka.
Basi nisamee James. Wewe ndo mtu ninayekufahamu, mtu wa pekee kwangu. Unadhani mimi nikiondoka hapa nikaenda huko, nitaenda wapi sasa James? Hebu kuwa na huruma basi.
Kama kweli unahitaji msaada wangu mimi, basi omba na sio kunipelekesha kama hivi unavyonipelekesha.
Emi, mke wangu, wewe unawezaje kumwacha mgonjwa peke yake?
Nikwambia mara ngapi? Mimi alinituma na akasema yuko sawa, ndio maana nikaondoka. Sasa mimi ningejuaje kama ningeondoka hapa?
Aya, atakuwa ameenda wapi sasa?
Sasa mimi nitajuaje? Yule sio mtoto mdogo bwana.
Kwa hiyo kwa kuwa sio mtoto mdogo, ndio mkaamua mwache ndani peke yake ili ajifie, si ndio?
Eh, oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia,